Leo ikiwa ni Februari 4 mwaka 2025, tuelekee huko Berlin, Ujerumani, ambapo waziri wa ulinzi wa Ujerumani Boris Pistorius amesema kuwa serikali ya nchi hiyo haipo tayari kuchangia 5% ya pato lake la taifa kwa ajili ya ulinzi wa jeshi la jumuiya ya NATO kama alivyoagiza Rais wa Marekani Donald Trump. Kulingana na hali ya uchumi wa nchi hiyo, Waziri Pistorius amegoma kuchangia 5% ya pato lake la shirikisho kwa ajili ya jumuiya ya NATO, akidai kuwa nchi yake haina uwezo wa kuchangia kiasi hicho kama Donald Trump alivyodai kutoka kwa nchi wanachama wa NATO. 5% ya pato la taifa letu linalingana na asilimia 42 ya bajeti ya shirikisho. Hatungeweza kumudu hiyo wala kutumia hivyo, na hii ni kutokana na hali mbaya ya uchumi wa taifa letu, alisema waziri huyo wa ulinzi wakati wa mahojiano na gazeti la Tagesspiegel. Rais wa Marekani Donald Trump mara kwa mara ameonekana akiwakosoa washirika wa Washington wa Ulaya kwa kutochangia ipasavyo katika jumuiya ya NATO, na hivi sasa amekuja na wazo la kila mwanachama kuchangia 5% ya pato la taifa lake katika jumuiya hiyo badala ya 2%. Wachambuzi mbalimbali wa siasa ulimwenguni wamekuwa wakihoji kuwa Ujerumani, taifa linaloshika nafasi ya pili kwa utoaji wa michango katika jumuiya ya NATO, hivi sasa linadai kutoweza kulipa 5% la pato lake. Je, vipi kuhusu mataifa mengine? Itakumbukwa hapo awali Rais Trump alionya kuwa chini ya uongozi wake Marekani haitatetea nchi za NATO zitakazoshindwa kulipa ahadi zao za kifedha katika jumuiya hiyo. Kabla ya Donald Trump kutangaza kuchangia 5% kwa kila nchi mwanachama wa NATO, hapo awali kila mwanachama alipaswa kuchangia 2% pekee, lakini kwa sasa kila mwanachama anapaswa kuchangia 5%, jambo ambalo limeungwa mkono pia na kupingwa kwa baadhi ya mataifa likiwemo taifa la Ujerumani. Mfuatiliaji wa Fupi Media, hayo ni machache yaliyojiri huko Berlin, Ujerumani. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata muendelezo wa kila jambo kutoka ulimwengu mzima. Mimi jina langu ni Ramadhani Fupi.